Hapa ni wawili. Nipe mkono wako wa kushoto huu. Kwa nini unamtesa? Ninaamuru nguvu za giza zitoweke ndani yake. Hakuna kumtesa tena. Free. Free. Nguvu za giza zimekuwa zimeingilia katikati ya nyumba yenu, zinakuendesha zinavyotaka. Ndio, ndio. Hizi hapa, hizi hapa naziona, hizi hapa zinakuendesha zinavyotaka ili kuharibu hii ndoa. Yes. Haya, out. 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 Free. You are free. So, mmeishi kwa muda gani?
Miaka 19.
Miaka 19.
Ndio.
Ulijua kuwa kuna nguvu za giza zinamfuatilia?
Jinsi mambo yamekuwa katika ndoa ilinithibitishia kwamba kuna kasoro.
Yes. Yes. Nguvu za giza zimekuwa zinamdrive crazy kiasi kwamba sasa hata wewe unakaa kama vile umekaa kama mtu ambaye saa yoyote ataambiwa yani mambo haya hayapo. Hebu eleza kidogo nini imekuthibitishia wewe?
Kile kimenithibitishia ni reaction yake.
Ndio.
Jinsi wakati tunataka kuzungumza analipuka.
Yes, I'm hearing you. Yes.
Ilifika mahali akaniambia eti amechoka.
Amen?
Amechoka.
Yes.
Na siku aliyotoa yale matamshi nilikuwa na shaka ndani yangu, kwa sababu kuniambia amechoka, akaniambia kwa hii ndoa uko peke yako.
Jamani mnasikia? Mbona kama hamsikii? Ehe, kwa hii ndoa?
Uko peke yako. Jambo la pili, mimi ni mchungaji. Akaniambia hata kwa hiyo huduma uko peke yako. Sasa ikafika mahali hatupatani, imekuwa ni vigumu hata kuketi chini kuwa na mazungumzo.
Yes. Now, sasa nataka muelewe kitu kimoja. Macho ya nabii hayawaoni nyie kama wachungaji wala nani. Yanaona problem iliyo katikati yenu. Which means bado hamjafika level ya kuwa wachungaji. Kwa sababu mmekuwa watumishi, lakini kuna nini? Shida, kuna problem ndani yenu. Mnanisikia? So kuja mbele yangu ni kwenda yani tunaenda ndani, tunakwenda deeper zaidi, tunakokotoa matatizo ili kwamba muweze kufaa sasa. Do you hear me?
I hear you, sir.
Do you hear me? Now nimetoa kitu kikubwa sana ndani yake. Kulikuwa na nguvu za giza. Wewe uliona, ulikuwa unaangalia hapa.
Amen. Ndio.
Kuna kitu kikubwa nimekiondoa ndani yako. Na hiki kitu kikubwa inatokana na matamko ambayo yaliwahi kutamkwa kwenu, kwa mama yako, kwenu, kuhusu your future. Na ni watu walioyatamka zamani, lakini yamefuatana na wewe mpaka leo. Mpaka unaanza kuwa mtumishi nini, lakini yanakuwa na wewe, yako attached to you like. Kwa hiyo nimeondoa yote.
Amen.
Kwa hiyo mnaanza upya kuanzia tarehe ya leo.
Amen. Amen.
Now, maana ndoa yenu katika ulimwengu wa roho ipo.
Amen.
I can see it, I can pick it. It's there.
Amen. Amen.
The only problem is kitu kilichokuwa in the middle between you.
Amen.
Kwa hiyo nimesafisha, nimetakasa, nimeosha kabisa kabisa. Nimesafisha kabisa kabisa na tumeanza upya kuanzia leo, mnaanza upya tarehe ya leo. Hii ni hatua mpya na katika utumishi wenu. Shwari kuu.
Kuna kitu Mungu ananiongoza kukifanya. Kila mtu aliyeoa, kila mtu aliyeoa au aliyeolewa, nataka aje hapa mbele. Kama uko na mke wako au mume wako, kaa naye karibu, mshike mkono. Wale ambao wameshikana mikono wako wawili wanyanyue juu. Naomba shikeni hivyo, nataka kuwakagua, kuangalia. Nyinyi njooni hapa. Mzee, umeoa lini we mama?
Tangu 92.
Ni mke wako peke yako au?
Ni mke wangu,
Peke yako au kuna mtu mwingine?
ni wa kwangu mwenyewe.
Una hakika?
Sifahamu baba kama ni mke wangu peke yangu ama
Ulisema ni wa kwako peke yako.
ndiyo, mimi naamini ni wa kwangu.
Sawa. Oh. Mnajua kuwa kuna nguvu za giza ambazo ziko katikati ya nyumba yenu ambazo zinamtumia mke wako.
Hilo sielewi baba.
Kuna mtu ambaye anamtumia mke wako katika nguvu za giza. Mama, unanisikia? Yes. Kuna nguvu za giza zinakutumia kimahusiano. Ndiyo. Sasa nimekuja hapa rasmi. Nimefika hapa rasmi mbele yako. Na ninaziona hizi hapa, naziona hizi hapa, hizi. Hizi, hizi. Mmeona? Angalia. Wote angalieni, mmeona? Angalia, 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 angalia. Mmeona? Si mnaona nyinyi wengine? Sasa mzee, mimi nakwambia ukweli kitu ninachoongea. Hata ukitaka kulala naye kuna wakati, sio kuna wakati, mara nyingi inakuwa ni kama kuna ugumu sana.
Ni kweli baba.
Na kuna wakati hata huwezi huku hakukai vizuri kwako.
Ni kweli baba.
Inabidi kunakuwa kunaacha, yani kunabidi kuache tu. Lakini kuna mtu ambaye amemmiliki, anamtumia kimapenzi. Na yule mtu ndo amechukua nyota yake, na kwa sababu huyu umewahi kuwa unalala naye kama mke wako, na nyota yako pia imechukuliwa, zimekusanywa zote, zimeenda. Sasa mimi nataka kumtoa yule mtu katikati yenu. Nataka kugusa huu mkono huu, huu, huu hapa, huu hapa, hapa. Angalia, angalia, umeona? Angalia. Angalia, kuna kitu kikubwa sana kinatendeka ndani yake. Na kusanya nyota ile iliyokuwa imeibiwa, narudisha huko ilikokuwa, narudisha, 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 narudisha. Na nataka nichomoe ile pete aliyovalishwa. Sio pete hii. Hii pete ni ya kwako. Kuna pete ingine mimi naiona, hii hapa. Hii hapa. Sogea karibu, sogea karibu, nataka kuichomoa. Sogea karibu, nataka kuichomoa. Hii hapa, hii. Hii. Haya. Hii hapa, hii. Hii. Shwari kuu kuanzia tarehe ya leo. Sasa nataka umshike mkono. Mimi nataka kushika tu mkono wako. Nguvu ya Mungu itawatakasa kabisa kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Yes, that's powerful. That's powerful. That's powerful. That's powerful. Nataka nikuonye tu kidogo, na kuonya kwa mambo ambayo wewe mwenyewe unayajua. Kwa maneno mengine, kila kitu ambacho ningekiongea wazi wewe unakijua. Yaani hapa nikianza kuongea itakuwa balaa. Si unanielewa? Unanisikia? Unanisikia?
Ndio baba.
Mimi nimekuonya. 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 Na ili kuwatakasa kuna kitu nataka kukiondoa ndani yako. Niangalie kwenye macho.
Angalie kwenye macho. Sogea karibu.
Nisamehe.
Niangalie kwenye macho, bado kuna kitu nataka ukiondoa kabisa. Naona vitu vyote. Angalia, vitu vyote viko wazi. Angalia, wazi kabisa kila kitu. Na rewind mkanda wa maisha yako. Angalia, vitu vyote viko wazi. Nimekutakasa kabisa.